Ni nini siri ya mafanikio? Nitakuwaje tajiri? Video ya leo itakupa fununu ama mwongozo katika njia sahihi ili kufikia financial freedom. Hizi ni tabia za mamilionea, vitu vinavyowatofautisha na watu wengine, vitu vinavyowezesha kutengeneza kipato, vitu vinavyowafanya waendelee kutajirika na kupata mafanikio. Kama basi unataka kujifunza tabia hizi, kama una nia kufikia malengo yako na kufanikiwa, kaa nami mpaka mwisho wa video hii na usipitwe na kitu chochote tutakachokigusia siku ya leo. Mambo vipi wasomi? Karibuni tena Elimika, channel itakayokusaidia wewe kuwa bora kuliko jana. Wageni karibuni sana, usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe, na moja kwa moja tuende kwenye mada yetu ya leo. Elimu ama ufahamu ni nguvu. Knowledge is power. Basi nimeona ni vyema nishare na nyie wasomi wenzangu ili tufikie ndoto zetu kwa pamoja. Kadri tunajua ndivyo kadri tuko njiani kutimiza ndoto zetu. Kuna survey ilifanyika ya mamilionea 10,000 na ikagundulika kwamba asilimia 79 ya mamilionea hawa ni self-made, yani walipambana wenyewe pasipo kurithishwa na mtu yeyote yule. So kwa wale wanaofikiri ama kudhani kwamba utajiri ama mafanikio ni bahati nasibu ama ni mtu tu ana bahati yake, hapana. Ni kazi kubwa inayoenda nyuma ya mafanikio. Hata yule Mtanzania mwenzetu ambaye hivi karibuni amejiunga katika Billionaire Team, sio kwamba alilala akaamka akafanikiwa, hapana. Ana miaka mingi nyuma ya kupigana kutafuta riziki yake, lakini siku yake ndo ikafika. Haya, sasa tuingie katika kisomo cha leo, tabia za mamilionea, tabia za mafanikio zitakazokubadilishia maisha yako leo. Cha kwanza, jizunguke na watu sahihi na energy sahihi. Chuma hunoa chuma, na wewe ni wastani wa watu 5 unaojizunguka nao. Kama kila mmoja anayekuzunguka hana mwelekeo wowote katika maisha, ni muda wa kutafuta watu wengine wa kujizunguka nao. Kila kukicha kuna fursa mpya zinazojitokeza. Ukiwa na watu sahihi utasikia kuhusu fursa hizi, fursa za kazi, biashara, masomo ndani na nje ya nchi na kadhalika. Kuna dada mmoja hakuwa amesoma katika shule za international wala hakujua fursa zozote. Sasa kupitia rafiki wa rafiki yake alipata kazi ofisini, ndo akajua kuna nafasi ya kazi, ndo alipo apply na akapata kazi hiyo. Je, ilikuwa ni bahati nasibu? Of course not, hapana. Ni kwamba alijizunguka na watu sahihi, watu wanaojiendeleza na kujiongeza, watu wanaojua kuliko anavyojua yeye. Ni muhimu kutengeneza network ya watu sahihi ili kupata mindset tofauti na uwe open katika fursa mpya zitakazojitokeza. Watu wenye mindset success yani. Sasa yawezekana ukajikuta katika watu walioko negative, wanaokata tamaa na kuongelea habari mbaya kila kukicha. Hauna namna ya kujiondoa au kuwakwepa. Pengine ni watu unaishi nao, lazima energy hiyo itakuaffect wewe vibaya pia. Na unaweza kujikuta unaamini ama kumezwa na hali hiyo. Sasa unapojikuta katika hali hii na hauwezi kuondoka physically, kuna njia nyingine unaweza kujikomboa, na namba moja kabisa ni kusoma vitabu. Vitabu kuhusu watu waliofanikiwa, mindset zao, hatua walizochukua. Unaweza kujifunza mengi sana kupitia vitabu. Vile vile kuna platform nyingi kama YouTube unapoweza kuangalia watu kama sisi na wengine wengi sana wanaofanya vitu amazing kweli kweli na ukajifunza kitu. Unaweza kufanya kozi ya online kujifunza kitu kipya kinachokuendeleza. Pia kuna marafiki wa mitandaoni, internet friends. Unaweza kuwa inspired na mtu unayemfollow hata kama humfahamu na sio mtu wa karibu kwako, lakini unaangalia mambo yake na anakuinspire. Hivyo basi ukifanya hivyo, hata kama mazingira yako yako negative, wewe mindset yako inakuwa iko positive kwa sababu unajikomba na vitu ambavyo viko more positive kuliko negative kupitia vitabu na resources mbalimbali. So ukiamua kubaki na kuendekeza watu wanaojua kila umbea upi unaotoka mtandaoni, then fursa utakazosikia, actually sio fursa, ni habari tu utakuwa unasikia, usikii fursa zozote zile, ni nani yupo na nani, sijui star huyu kachana na nani, sijui nani anabifu na nani. Unapoteza tu muda wako kwa vitu visivyo vya maana na visivyokusaidia. Kabla basi sijaingia kwenye pointi yangu ya pili, nikukumbushe kama kuna kitu unajifunza, gonga like sasa hivi huku tunaendelea kuelimika, au vipi msomi? Haya, sasa kitu cha pili, ishi chini ya uwezo wako, live below your means. Ni muhimu sana kuishi ndani ama chini ya uwezo wako. Hivi ndivyo mamilionea wanafanya. Sasa mtego mkubwa watu wengi hunaswa ni kwamba kipato chake kikiongezeka, basi mtu hapo hapo naye anaongeza expenses zake ama matumizi yake ama magharama zake. Yaani unakuta mtu amepata kazi mpya au promotion, basi anaamua kununua gari jipya au anaamua kupanga au kununua nyumba kubwa zaidi. Kisha atahitaji kazi nzuri zaidi ili aweze kumaintain mjumba huo, na mtu huyu anaishia kunasa katika mtego huu na mzunguko huu.
Na saa nyingine ni pressure tu za dunia, pia pressure kwamba unahitaji gari kubwa, nyumba kubwa zaidi na kadhalika. Na unaishi kupigana na kumaintain au kukeep up na mduara huu. Watu unao impress hata hawajali. Unajaribu kumuonyesha mtu fulani kwamba na wewe umo. So unajikuta unafanya kazi sio ili uishi, bali ili uweze kumaintain gharama usizozihitaji. Hata kama kipato chako kimeongezeka kwa kiasi fulani, ukiongeza gharama zako hauwezi kutajirika. So watu wanaotaka kumaintain na kukuza kipato chao na kuwa mamilionea hutambua kwamba wakiweza kuweka gharama ama matumizi yao katika kiwango kidogo, when they keep down their expenses, watakuwa na fedha za kutosha zaidi ili kuwekeza mbeleni, ili kuweza kufikia utajiri wanaotaka ama kufikia malengo yao. Watu hawa pia wanafahamu tofauti kati ya asset na liabilities, kwamba asset ina increase ama inaongeza thamani, wakati liabilities inapunguza ama kuchukua thamani ndani ya muda. Tabia nyingine ya mafanikio ni kwamba mamilionea hujilipa kwanza. Unatakiwa utengeneze tabia ya kujilipa kwanza. Na maana gani? Kwamba usitumie hela yako kumlipa mtu mwingine kabla hujajilipa wewe mwenyewe. Unajilipaje mwenyewe? Weka hela yako kwenye akaunti yako ya akiba au ya uwekezaji kabla hujaweka pesa yako katika kitu kingine chochote, kabla hujanunua chochote, hujalipia bili yoyote, jilipe kwanza. Sasa wengi wanapata kipato cha kwanza wanafanya, wanaenda kufanya shopping, unaanza kulipa maduka mengine, sijui unamlipa Mr. Price kabla hata hujajilipa wewe mwenyewe, haujaweka hata hela kwenye akaunti yako. Na wengine watasema mimi nitawekeza mbeleni, lakini ukisema utawekeza mbeleni, asilimia kubwa hautafanya hivyo. Na wengi kama tunajua, pesa ina namna ya inapotea, hujui imeendaje na imeishaje. Lazima pesa itakuwa na sehemu ya kwenda au kutumika. Hakikisha inakuja kwako kwanza kabla kwenda kokote pale kwingine. Tabia nyingine ni kwamba kuwa bingwa wa kufeli. Tena ukifeli, feli haraka. Feli haraka umalize kufeli ili ufanikiwe. Kwa sababu unapofeli kuna kitu unajifunza. So hautakuwa kama ulivyokuwa jana, kwamba kila failure unayopitia kuna somo unalojifunza. So fail first, at least you learn na kuimprove. Hii inatuleta katika pointi yetu nyingine ambayo ni mamilionea huchukua risks. Sio risk yoyote tu, but calculated risks, yani risks zilizopigwa mahesabu kwamba hii naichukua, najua nitafanikiwa, lakini ni 50-50. Kwamba usipochukua risk hauwezi kupata reward. Na kuanzisha biashara kwa mfano ni risk. Hauna uhakika wa kutengeneza faida yoyote baada ya kuwekeza ama kutumia mtaji wako. Watu wengi sana tumeona wameanzisha biashara, wamewekeza mahela na mapesa, lakini hawakufanikiwa. So hiyo pia inatokea na ni risk ambayo inabidi uchukue ili ufanikiwe. Pengine ukifanya utafanikiwa, lakini usipofanya hauwezi jua kama hautafanikiwa. Matajiri wengi kina Jeff Bezos wa Amazon waliacha kazi, kuacha kazi ambayo inamlipa vizuri ili kufanya kitu ambacho yeye anakiamini ni kizuri zaidi ama kitampa matokeo makubwa zaidi. Hiyo sio jambo la mchezo, sio jambo la kitoto. Hiyo ni risk taking ya ukweli kweli, kwamba unaacha kazi ambayo inakulipa ili uanze kazi yako wewe mwenyewe, ufanye kitu chako mwenyewe. Sasa hivi ana Amazon na yuko vizuri tu. So take calculated risks, sio risk tu ili mradi. Na hata ikibuma kuna kitu umejifunza. Tabia nyingine ya mafanikio ni kwamba mamilionea huwa na malengo makubwa, na malengo haya makubwa ni kwamba wanaona mbali, lakini hufanyia kazi kidogo kidogo. Sasa watu wengine wanaogopa kuwa na wazo kubwa kwa sababu wengi wana think small, hawa think big kwa sababu wanaogopa ku think big. Lakini hawajui kwamba hawa wenzetu they think big lakini wana act kidogo kidogo. Watu wengine tuna think big na tunabaki ku think big na tunabaki kwenye ule ukubwa wa jambo, unaona hivi nitaanza kweli, naanza janzaje hapa, nitafika kweli. Kwa mwisho wa siku unaishia kuto kufanya chochote kwa sababu tu ya uoga, wakati kumbe wenzetu wanaenda kidogo kwa kidogo kwa phases. So waza vikubwa, waza mbali, lakini fanyia kazi katika hatua ndogo ndogo. Kitu kingine ni kwamba mamilionea hujua nguvu ya uwekezaji, kwamba uwekezaji wao ni long term, sio short term. Kwa hiyo hawana ile haraka ya quick scheme money, ile tajirika leo tajirika kesho, hizi mambo hawana. Wao wako focus katika the future, kwamba wana invest money na wanajua kwamba hii itanilipa baada ya muda fulani. Yani wanafanya research ya kutosha kabla ya kuweka hela yao kokote, wanafanya homework yao, wana calculate risk wanazozichukua. Na unapowekeza katika kitu fulani, basi hela yako inatakiwa izae zaidi. Na uwekezaji ni kitu ambacho unaweza ukafanya na hela ikakufanyia wewe kazi, kwamba hauhitaji kuwa sehemu hiyo, hauhitaji sijui umelala, hela inaingia tu.
Tabia nyingine ya mafanikio ni kuwa na jicho la kuona fursa ya kutengeneza pesa. Unaweza ukatembea na mtu mwenye mafanikio na mkaa mnaangalia kitu kimoja, lakini jicho lake yeye akaona hii pesa, wewe unaona tu ni kitu plain. Kwa mfano, katika sehemu ya kujirecreate umeamua zako ukaangalia movie ukaona wenzetu kuna hivi vitu wanafanya inawarahisishia maisha, kuna hichi kitu nimekiona hivi nikikileta Tanzania sitaniletea faida. Tuchukulie mfano wa biashara ya mobile toilets, vyoo ambavyo vinahamishika, yani unaweza ukajisaidia. Kwa mfano una party yako outdoor au zile festival zetu nyama choma, wapenzi wa nyama, unaenda kwenye sehemu kama ile, lakini kuna uchafuaji wa mazingira sana kwa sababu watu ni wengi, hamna sehemu ya kujisaidia, hamna privacy. Hilo tayari ni tatizo. Lakini kuna mtu akaona opportunity ya kusema okay, sawa, hapa kuna fursa ya biashara, na akaanzisha biashara hiyo ambayo inamletea faida kubwa sana na mafanikio, kwa sababu watu wengi wanatumia vyoo hivi ambavyo viko mobile, kitu ambacho mwanzo hakikuwepo. So ukipata idea yako, hata kama ni ya kichizi kiasi gani, unaona hii idea kweli, wewe jaribu tu, wewe fanya, zungumza na mtu ambaye anaweza akakusaidia, mkachangana mawazo, alafu angalia, huwezi jua labda hiyo ndio itakuwa ni kitu ambacho kinaweza kikutoa katika maisha. So ukiwa unaangalia mambo, jaribu kuwa na jicho la kuona fursa ya kutengeneza pesa. Hivi ndivyo wenzetu wanavyoangalia. Na kitu kingine ni kwamba uliza maswali, ask questions. Na sio maswali tu ili mradi maswali, ask the right questions. Uliza maswali sahihi. Unapokaa na mtu ambao unaona hapa kuna kitu naweza nikajifunza, muulize maswali sahihi ili uweze kujua yani hivi huyu mtu anafikirije fikirije. Utajifunza zaidi kutokana na mentality yake, mindset yake na kuelewa jinsi anavyofikiria kuliko akikwambia mimi nilifanya hivi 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 na hivi ndo nikafanikiwa. Hapana. Huwa uliza maswali, jaribu kuelewa yule mtu anafikirije. Hapo ndipo kuna kitu utaweza kujifunza na uta-apply katika maisha yako ili uweze kufanikiwa vile vile. Basi nikushukuru kwa muda wako kunisikiza mpaka mwisho wa video hii. Kama umefurahishwa na ujumbe huu, basi gonga like, usisahau kugonga like maana itasaidia channel hii kufikia watu wengi zaidi. Acha comment juu ya mada yetu ya leo, ningependa kujua mtazamo wako. Kama kuna kitu hujaelewa, uliza swali. Kama kuna kitu unajua sijakitaja, please niambie, ningependa kuelimika. Mimi napenda sana kujifunza kutoka kwenu na wote ni wasomi, so tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana. Usione aibu, wasomi wangu mko kimya sana siku hizi, sielewi ni mnaogopa nini. Anyways, share ujumbe huu na ndugu jamaa na marafiki ili na wao wapate kuelimika. Tutaonana tena wiki ijayo. Elimika.